SURATUL TAUBAH imeteremka Madina. SURATUL TAUBAH iliteremka Madina katika mwaka wa 9 wa Hijra, yaani miaka 9 baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia Madina. Akaichukua sura hii Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu kuwapelekea Waislamu katika hija na akawasomea. Na amir, yaani muongozi wa hija hiyo, alikuwa Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, na aya zake ni 129. Imeanzia kwa kujitenga Mwenyezi Mungu mtukufu na washirikina. Na kwa hivyo ikaitwa pia sura ya Barah, yaani kujitenga, kutokuwa na dhima, kutokuwa na jukumu. Na baada ya hayo ikataja utakatifu wa miezi mitakatifu na ahadi za washirikina, na ipasavyo kutimiza ahadi nao ikiwa wao hawajaivunja, na mwenye kuvunja ahadi yapasa kupigana naye. Na baada ya hayo ikabainisha kuwa kiini cha kutaka kumkaribia Mwenyezi Mungu mtukufu ni kumwamini yeye. Na imani haikamiliki ila ikiwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapendwa na waumini kuliko kila kitu. Na Subhanahu ametaja kuwa kujiona una nguvu ndiyo kunapelekea kuwa mbali ushindi, na akaashiria mfano wa vita vya Hunaini. Katika sura hii wamepigiwa marufuku washirikina wasiingie katika msikiti mtakatifu wa Makka kwa kuwa wao ni najis. Na katika sura hii imetajwa kupasa kuwapiga vita Mayahudi na Wakristo mpaka watoe jizya, kodi ya kichwa, na imebainishwa idadi ya miezi mitakatifu. Na humu imebainishwa dharura ya kutoka kwenda vitani kila vikinadiwa bila ya kulegalega. Na humo imeashiriwa hukumu ya wanaobakia nyuma na walemavu wasioweza kwenda kupigana. Na imebainishwa hali ya wanafiki ambao wanatafuta fitna kila wakati vinaponadiwa vita. Na Mwenyezi Mungu akataja wanafiki wanavyowatendea waumini wakati wa salama na vita. Katika sura hii iko amri ya kukata iliyotangazwa kuwatia adabu wanafiki. Nayo ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallama asimsalie yeyote katika wanafiki akifa. Na Subhanahu ametaja udhuru unaomstahikia mtu kubaki nyuma asende vitani. Na pia Subhanahu ameeleza hali ya wale mabedwi waliodhihirisha kuingia katika Uislamu au wakafuata hukumu zake baada ya kuwa Uislamu umepata nguvu. Na akaeleza kuwa hao mabedwi wako kando kando ya Madina. Na baada ya hayo ametaja hali za watu kwa mnasaba wa iman. Na akataja habari ya msikiti wa madhara walioujenga wanafiki ili upuuzwe msikiti aliyoujenga Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama. Kisha Subhanahu akataja sifa za waumini walio wa kweli katika imani yao na toba ya wale waliomkhalifu Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, na Mwenyezi Mungu akakubali toba hiyo kama alivyotaja Subhanahu wa Ta'ala hali za watu katika kuzipokea aya za Qur'ani zinapoteremka. Na Subhanahu wa Ta'ala akahitimisha sura hii kwa kusema kuwa hakika Mwenyezi Mungu mtukufu amemteua Muhammad kwa kumpa utume, na kwamba yeye hawataki shida hao waliotumwa kwao, na kwamba yeye ni mpole na mwenye huruma kwao, na kwamba ikiwa wakigeuka basi Mwenyezi Mungu anamtosheleza. Angalia sura hii peke yake ndiyo haianzii kwa bismillahi, yani kwa jina la Mwenyezi Mungu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. براءة من الله ورسوله إلى الذين عاهدتم من المشركين.
Huku ni kujitoa Mwenyezi Mungu na mtume wake kwenye jukumu la maagano na mlioahidiana nao katika washirikina.
فسيحوا في الأرض 4 أشهر واعلموا أنكم غير معجز الله وأن الله مخزي الكافرين.
Basi tembeeni katika nchi miezi 4, na jueni kwamba nyinyi hamuwezi kumshinda Mwenyezi Mungu, na kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayewahizi makafiri.
وأذان من الله ورسوله إلى الناس يوم الحج الأكبر أن الله بريء من المشركين ورسوله، فإن تبتم فهو خير لكم، وإن توليتم فاعلموا أنكم غير معجز الله، وبشر الذين كفروا بعذاب أليم.
Na ni tangazo kutokana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa wote siku ya hija kubwa kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake hawana jukumu lolote kwa washirikina. Basi mkitubu itakuwa kheri kwenu, na mkigeuka basi jueni kuwa nyinyi hamumshindi Mwenyezi Mungu. Na wabashirie makafiri kuwa watapata adhabu chungu.
إلا الذين عاهدتم من المشركين ثم لم ينقصوكم شيئا ولم يظاهروا عليكم أحدا فأتموا إليهم عهدهم إلى مدتهم، إن الله يحب المتقين.
Isipokuwa washirikina ambao mliahidiana nao kisha wasikupunguzieni chochote wala hawakumsaidia yoyote dhidi yenu, basi hao watimizieni ahadi yao mpaka muda wao. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wacha Mungu.
فإذا انسلخ الأشهر الحرم فاقتلوا المشركين حيث وجدتموهم وخذوهم واحصروهم واقعدوا لهم كل مرصد. فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فخلوا سبيلهم، إن الله غفور رحيم.
Na ikisha miezi mitukufu basi waueni washirikina popote mwakutapo, na washikeni na wazungukeni na wavizieni katika kila njia. Lakini wakitubu wakashika sala na wakatoa zaka, basi waachilieni. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
وإن أحد من المشركين استجارك فأجره حتى يسمع كلام الله ثم أبلغه مأمنه، ذلك بأنهم قوم لا يعلمون.
Na ikiwa mmoja wapo katika washirikina akikuomba ulinzi, basi mpe ulinzi apate kusikia maneno ya Mwenyezi Mungu, kisha amfikishe mahali pake pa amani. Haya ni kwa kuwa hao ni watu wasiojua kitu.
كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام، فما استقاموا لكم فاستقيموا لهم، إن الله يحب المتقين.
Itakuwaje iwepo ahadi na washirikina mbele ya Mwenyezi Mungu na mbele ya mtume wake, ila wale mlioahidiana nao kwenye msikiti mtakatifu, basi maadamu wanakwenda nanyi sawa, nanyi pia nendeni sawa nao. Hakika Mwenyezi Mungu huwapenda wacha Mungu.
كيف وإن يظهروا عليكم لا يرقبوا فيكم إلا ولا ذمة، يرضونكم بأفواههم وتأبى قلوبهم وأكثرهم فاسقون.
Itakuwaje nao kikushindeni hawatazami kwenu udugu wala ahadi. Wanakufurahisheni kwa midomo yao tu, na nyoyo zao zinakataa hayo, na wengi wao ni wapotovu.
اشتروا بآيات الله ثمنا قليلا فصدوا عن سبيله، إنهم ساء ما كانوا يعملون.
Wamenunua thamani ndogo kwa ishara za Mwenyezi Mungu, na wakazuilia watu na njia yake. Hakika hao Ni maovu waliokuwa wakiyatenda.
لا يرقبون في مؤمن إلا ولا ذمة وأولئك هم المعتدون.
Hawatazami kwa muumini udugu wala ahadi, basi hao ndio warukao mipaka.
فإن تابوا وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Basi wakitubu na wakashika sala na wakatoa zaka, basi ni ndugu zenu katika dini, na tunazichambua aya kwa watu wajuao.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Na wakivunja viapo vyao baada ya kuahidi kwao, na wakatukana dini yenu, basi piganeni na waongozi wa ukafiri. Hakika hao hawana viapo vya kweli, huenda wakaacha.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Je, hamtapigana na watu waliovunja viapo vyao na wakawa na hamu ya kumfukuza mtume, nao ndio waliokuanzeni mara ya kwanza? Je, mnawaogopa? Basi Mwenyezi Mungu anastahiki zaidi mumuogope, ikiwa nyinyi ni waumini.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم ويخزهم وينصركم عليهم ويشف صدور قوم مؤمنين.
Piganeni nao, Mwenyezi Mungu awaadhibu kwa mikono yenu na awahizi na akunusuruni muwashinde, na avipoze vifua vya kaumu ya waumini.
ويذهب غيظ قلوبهم ويتوب الله على من يشاء والله عليم حكيم.
Na aondoe hasira ya nyoyo zao, na Mwenyezi Mungu humkubalia toba ya amtakaye, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ولم يتخذوا من دون الله ولا رسوله ولا المؤمنين وليجة والله خبير بما تعملون.
Je, mlidhani kuwa mtaachwa tu bila ya Mwenyezi Mungu kuwajulisha wale waliopigana jihadi kati yenu, na wala hawakumfanya mwendani wao isipokuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini wenziwe? Na Mwenyezi Mungu anazo habari za yote mnayoyatenda.
ما كان للمشركين أن يعمروا مساجد الله شاهدين على أنفسهم بالكفر أولئك حبطت أعمالهم وفي النار هم خالدون.
Haiwi kuwa makafiri ndio waamirishe misikiti ya Mwenyezi Mungu, hali wanajishuhudishia wenyewe ukafiri. Hao ndio ambao vitendo vyao vimeharibika Na katika moto watadumu.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
Hakika wanaoamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu ni wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wakashika sala na wakatoa zaka, na wala hawamchi ila Mwenyezi Mungu. Basi huenda hao wakawa katika waongofu.
أجعلتم سقاية الحاج وعمارة المسجد الحرام كمن آمن بالله واليوم الآخر وجاهد في سبيل الله لا يستوون عند الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Je, mnafanya kuwanywesha maji mahujaji na kuamirisha msikiti mtakatifu ni sawa na mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na akapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu? Hawawi sawa mbele ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalim.
الذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم أعظم درجة عند الله وأولئك هم الفائزون.
Wale walioamini na wakahama na wakapigana jihadi katika njia ya Mwenyezi Mungu kwa mali yao na nafsi zao, hao wana cheo kikubwa zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu, na hao ndio wenye kufuzu.
يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم.
Mola wao mlezi anawabashiria rehma zitokazo kwake na radhi na bustani ambazo humo watapata neema za kudumu.
خالدين فيها أبدا إن الله عنده أجر عظيم.
Watadumu humo milele. Hakika kwa Mwenyezi Mungu yapo malipo makubwa.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا آباءكم وإخوانكم أولياء إن استحبوا الكفر على الإيمان ومن يتولهم منكم فأولئك هم الظالمون.
Enyi mlioamini, msiwafanye baba zenu na ndugu zenu kuwa vipenzi vyenu ikiwa wanastahabu kafiri kuliko imani. Na katika nyinyi atakayewafanya hao ndio vipenzi vyake, basi hao ndio madhalim.
قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى يأتي الله بأمره والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Sema, Ikiwa baba zenu, na wenenu, na ndugu zenu, na wake zenu, na jamaa zenu, na mali mliyoyachuma, na biashara mnazoogopa kuharibika, na majumba mnayoyapenda ni vipenzi zaidi kwenu kuliko Mwenyezi Mungu na mtume wake na jihadi katika njia yake, basi ngojeni mpaka Mwenyezi Mungu alete amri yake, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotovu.
لقد نصركم الله في مواطن كثيرة ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم فلم تغن عنكم شيئا وضاقت عليكم الأرض بما رحبت ثم وليتم مدبرين.
Hakika Mwenyezi Mungu amekunusuruni katika mapigano mengi, na siku ya Hunaini ambapo wingi wenu ulikupandisheni kichwa, lakini haukukufaeni kitu, na ardhi ikawa dhiki kwenu juu ya upana wake, kisha mkageuka mkarudi nyuma.
ثم أنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وأنزل جنودا لم تروها وعذب الذين كفروا وذلك جزاء الكافرين.
Kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake juu ya mtume wake na juu ya waumini, na akateremsha majeshi ambayo hamkuyaona, na akawaadhibu wale waliokufuru, na hayo ndiyo malipo ya makafir.
ثم يتوب الله من بعد ذلك على من يشاء والله غفور رحيم.
Kisha baada ya hayo Mwenyezi Mungu atawasamehe watakao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe mwenye kurehemu.
يا أيها الذين آمنوا إنما المشركون نجس فلا يقربوا المسجد الحرام بعد عامهم هذا وإن خفتم عيلة فسوف يغنيكم الله من فضله إن شاء إن الله عليم حكيم.
Enyi mlioamini, hakika washirikina ni najisi. Kwa hivyo wasiukaribie msikiti mtakatifu baada ya mwaka wao huu. Na ikiwa mnahofia umaskini, basi Mwenyezi Mungu atakutajirisheni kwa fadhila yake akipenda. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ولا يحرمون ما حرم الله ورسوله ولا يدينون دين الحق من الذين أوتوا الكتاب حتى يعطوا الجزية عن يد وهم صاغرون.
Piganeni na wasiomwamini Mwenyezi Mungu wala siku ya mwisho, wala hawaharimishi alivyoharimisha Mwenyezi Mungu na mtume, wala hawashiki dini ya haki miongoni mwa waliopewa kitabu mpaka watoe kodi kwa hiari yao hali wametii.
وقالت اليهود عزير ابن الله وقالت النصارى المسيح ابن الله ذلك قولهم بأفواههم يضاهئون قول الذين كفروا من قبل قاتلهم الله أنى يؤفكون.
Na Mayahudi wanasema Uzair ni mwana wa Mungu, na Wakristo wanasema Masihi ni mwana wa Mungu. Hiyo ndiyo kauli yao kwa vinywa vyao. Wanayaiga maneno ya waliokufuru kabla yao. Mwenyezi Mungu awaangamize. Wanageuzwa namna gani hawa?
اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه عما يشركون.
Wamewafanya makuhani wao na wamonaki wao kuwa ni marabi badala ya Mwenyezi Mungu na pia Masihi bin Mariamu, na wala hawakuamrishwa isipokuwa wamwabudu Mungu mmoja. Hapana Mungu ila yeye, subhanahu, ametakasika na hayo wanayomshirikisha nayo.
يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون.
Wanataka kuizima nuru ya Mwenyezi Mungu kwa vinywa vyao, na Mwenyezi Mungu anakataa ila aitimize nuru yake ijapokuwa makafiri watachukia.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
Yeye ndiye aliyemtuma mtume wake kwa uongofu na dini ya haki ipate kushinda dini zote, ijapokuwa washirikina watachukia.
يا أيها الذين آمنوا إن كثيرا من الأحبار والرهبان ليأكلون أموال الناس بالباطل ويصدون عن سبيل الله والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم.
Enyi mlioamini, hakika wengi katika makuhani na wamonaki wanakula mali za watu kwa batil na wanazuilia njia ya Mwenyezi Mungu. Na wanaokusanya dhahabu na fedha wala hawazitumii katika njia ya Mwenyezi Mungu, wabashirie habari ya adhabu iliyochungu.
يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون.
Siku zitapotiwa moto katika moto wa Jahannam, na kwazo vitachomwa vipaji vya nyuso zao na mbavu zao na migongo yao. Wakaambiwa, haya ndiyo mliojilimbikizia nafsi zenu, basi onjeni mliokuwa mkilimbika.
إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة واعلموا أن الله مع المتقين.
Hakika idadi ya miezi kwa Mwenyezi Mungu ni miezi 12 katika hukumu ya Mwenyezi Mungu tangu alipoumba mbingu na ardhi. Katika hiyo iko mini mitakatifu. Hiyo ndiyo dini iliyo sawa. Basi msidhulumu nafsi zenu humo. Na piganeni na washirikina wote kama wao wanavyopigana nanyi nyote.
Najueni kuwa Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu.
إنما النسيء زيادة في الكفر يضل به الذين كفروا يحلونه عاما ويحرمونه عاما ليواطئوا عدة ما حرم الله فيحلوا ما حرم الله زين لهم سوء أعمالهم والله لا يهدي القوم الكافرين.
Bila shaka kuakhirisha ni kuzidi katika kukufuru. Kwa hayo kupotezwa waliokufuru. Wanaohalalisha mwaka mmoja na kuharamisha mwaka mwingine, ili wafanye kuwa sawa idadi ya ile aliyoitukuza Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kuhalalisha alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu. Wamepambiwa ubaya wa vitendo vyao hivi, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu makafir.
يا أيها الذين آمنوا ما لكم إذا قيل لكم انفروا في سبيل الله اثاقلتم إلى الأرض أرضيتم بالحياة الدنيا من الآخرة فما متاع الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل.
Enyi mlioamini, mna nini mnapoambiwa nendeni katika njia ya Mwenyezi Mungu mnajitia uzito katika ardhi? Je, mmeridhia maisha dunia kuliko ya akhera? Lakini starehe za maisha dunia kulinganisha na akhera ni chache.
إلا تنفروا يعذبكم عذابا أليما ويستبدل قوما غيركم ولا تضروه شيئا والله على كل شيء قدير.
Kama hamwendi atakuadhibuni adhabu chungu na atawaleta watu wengine, wala nyinyi hamtamdhuru chochote. Na Mwenyezi Mungu ni muweza wa kila kitu.
إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها وجعل كلمة الذين كفروا السفلى وكلمة الله هي العليا والله عزيز حكيم.
Ikiwa nyinyi hamtamnusuru mtume, basi Mwenyezi Mungu alikwisha mnusuru walipomtoa waliokufuru. Naye ni wapili katika wawili walipokuwa katika pango. Naye akamwambia sahibi yake, usihuzunike. Hakika Mwenyezi Mungu yupo pamoja nasi. Mwenyezi Mungu akamteremshia utulivu wake na akamunga mkono kwa majeshi msiyoyaona, na akalifanya neno la waliokufuru kuwa chini na neno la Mwenyezi Mungu kuwa ndilo juu. Na Mwenyezi Mungu ndiye mwenye nguvu, mwenye hikma.
انفروا خفافا وثقالا وجاهدوا بأموالكم وأنفسكم في سبيل الله ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Nendeni mtoke mkiwa wepesi na wazito, na piganeni jihadi kwa mali yenu na nafsi zenu katika njia ya Mwenyezi Mungu. Haya ni kheri kwenu mkiwa mnajua.
لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Na lawi ingelikuwa ipo faida ya papo kwa papo na safari yenyewe ni fupi, wangelikufuata. Lakini wameona ni mbali na kuna mashaka, nao wataapa kwa Mwenyezi Mungu, tungeliweza bila shaka tungelitoka pamoja nanyi. Wanaziangamiza nafsi zao, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa hakika hao ni waongo.
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Mwenyezi Mungu amekusamehe. Kwa nini ukawapa ruhusa kabla ya kubainikia kwako wanaosema kweli na ukawajua waongo?
لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم والله عليم بالمتقين.
Hawatakuomba ruhusa wale wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, wasende kupigana jihadi kwa mali yao na nafsi zao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kuwajua wacha Mungu.
إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Wasiomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho na nyoyo zao zikatia shaka, au tu ndio wanaokutaka ruhusa, basi hao wanataraddad katika shaka zao.
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القاعدين.
Na ingelikuwa kweli walitaka kutoka bila shaka wangelijiandalia maandalio, lakini Mwenyezi Mungu kachukia kutoka kwao. Na kwa hivyo akawazuia na ikasemwa, kaeni pamoja na wanaokaa.
لو خرجوا فيكم ما زادوكم إلا خبالا ولأوضعوا خلالكم يبغونكم الفتنة وفيكم سماعون لهم والله عليم بالظالمين.
Lao wangelitoka nanyi, wasingelikuzidishieni ila mchafuko, na wangetangatanga kati yenu kukutilieni fitna. Na miongoni mwenu wapo wanaowasikiliza, na Mwenyezi Mungu anawajua madhalim.
لقد ابتغوا الفتنة من قبل وقلبوا لك الأمور حتى جاء الحق وظهر أمر الله، حتى جاء الحق وظهر أمر الله وهم كارهون.
Tangu zamani walitaka kutilieni fitna, na wakakupindulia mambo juu chini, mpaka ikaja haki na ikadhihirika amri ya Mwenyezi Mungu, na wao wamechukia.
ومنهم من يقول ائذن لي ولا تفتني، ألا في الفتنة سقطوا وإن جهنم لمحيطة بالكافرين.
Na miongoni mwao wapo wanaosema, niruhusu wala usinitie katika fitna. Kwa yakini wao hivyo wamekwisha tumbukia katika fitna, na katika jahannam imewazunguka.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون.
Ukikupata wema unawachukiza, Na ukikusibu msiba, wao husema, sisi tuliangalia mambo yetu vizuri tangu kwanza. Na hugeuka kwenda zao na wamefurahi.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Sema, halitusibu ila alilotuandikia Mwenyezi Mungu. Yeye ndiye Mola wetu mlinzi, na waumini wamtegemee Mwenyezi Mungu tu.
قل هل تربصون بنا إلا إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون.
Sema, hivyo mnatutazamia litupate lolote isipokuwa moja katika mema mawili, na sisi tunakutazamieni kuwa Mwenyezi Mungu akufikishieni adhabu itokayo kwake au kutokana na mikono yetu. Basi ngojeni, nasi tunangoja pamoja nanyi.
قل أنفقوا طوعا أو كرها لن يتقبل منكم إنكم كنتم قوما فاسقين.
Sema, toeni mkipenda msipende, hakitopokelewa kitu kwenu, kwani nyinyi ni watu wapotovu.
وما منعهم أن تقبل منهم نفقاتهم إلا أنهم كفروا بالله وبرسوله ولا يأتون الصلاة إلا وهم كسالى ولا ينفقون إلا وهم كارهون.
Na hawakuzuiliwa kubaliwa michango yao ila kwa kuwa walimkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala hawaji kwenye sala ila kwa uvivu, wala hawatoi michango ila nao wamechukia.
فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Yasikufurahishe mali yao wala wana wao. Hakika Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu kwayo hapa duniani, na zitoke roho zao na hali wao ni makafir.
ويحلفون بالله إنهم لمنكم وما هم منكم ولكنهم قوم يفرقون.
Na wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kwamba wao ni katika nyinyi, wala wao si katika nyinyi, lakini ni watu wanaoogopa.
لو يجدون ملجأ أو مغارات أو مدخلا لولوا إليه وهم يجمحون.
Lau kama wangelipata pa kukimbilia au mapango au pahali pa kuingia, basi wangelifyatuka mbio kuelekea huko.
ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Na miongoni mwao wapo wanaokusengenya katika kugawa sadaka. Wanapopewa wao huridhika, na wakitopewa hukasirika.
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا الله راغبون.
Na laiti wao wangeliridhia kile alichowapa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakasema Mwenyezi Mungu anatutosheleza, Mwenyezi Mungu atatupa katika fadhila yake na pia mtume wake. Hakika sisi ni wenye kumtaka Mwenyezi Mungu.
إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمؤلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل فريضة من الله والله عليم حكيم.
Wakupewa sadaka ni mafakiri na maskini, na wanaozitumikia, na wakutiwa nguvu nyoyo zao, na katika kukomboa watumwa, na wenye madeni, na katika njia ya Mwenyezi Mungu, na wasafiri. Huu ni wajibu uliofaridhiwa na Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
ومنهم الذين يؤذون النبي ويقولون هو أذن قل أذن خير لكم يؤمن بالله ويؤمن للمؤمنين ورحمة للذين آمنوا منكم والذين يؤذون رسول الله لهم عذاب أليم.
Na miongoni mwao wapo wanaomuudhi nabii na kusema, yeye huyu ni sikio tu. Sema, basi ni sikio la kheri kwenu. Anamuamini Mwenyezi Mungu na ana imani na waumini. Naye ni rehma kwa wanaoamini miongoni mwenu. Na wanaomuudhi mtume wa Mwenyezi Mungu watapata adhabu chungu.
يحلفون بالله لكم ليرضوكم والله ورسوله أحق أن يرضوه إن كانوا مؤمنين.
Wanakuapieni Mwenyezi Mungu ili kukuridhisheni nyinyi, hali ya kuwa wanaostahiki zaidi kuridhishwa ni Mwenyezi Mungu na mtume wake, lau kama wao ni waumini.
ألم يعلموا أنه من يحادد الله ورسوله فأن له نار جهنم خالدا فيها ذلك الخزي العظيم.
Je, hawajui ya kwamba anayeshindana na Mwenyezi Mungu na mtume wake basi huyo atapata moto wa Jahannam adumu humo? Hiyo ndiyo hizaya kubwa.
يحذر المنافقون أن تنزل عليهم سورة تنبئهم بما في قلوبهم قل استهزئوا إن الله مخرج ما تحذرون.
Wanafiki wanaogopa isijeteremshwa sura itakayowatajia yaliyomo katika nyoyo zao. Sema, fanyeni mzaha. Hakika Mwenyezi Mungu atayatoa nje hayo mnayoyaogopa.
ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون.
Na ukiwauliza wanasema, sisi tulikuwa tukipiga porojo na kucheza tu. Sema, mlikuwa mkimfanyia maskhara Mwenyezi Mungu na ishara zake na mtume wake.
لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعف عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين.
Msitoe udhuru. Mmekwisha kufuru baada ya kuamini kwenu. Tukilisamehe kundi moja kati yenu, Tutaliadhibu kundi jingine kwa kuwa wao ni wakosefu.
المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض يأمرون بالمنكر وينهون عن المعروف ويقبضون أيديهم نسوا الله فنسيهم إن المنافقين هم الفاسقون.
Wanaume wanafiki na wanawake wanafiki wote ni hali moja. Huamrisha maovu na huyakataza mema, na huifumba mikono yao. Wamemsahau Mwenyezi Mungu, basi na yeye pia amewasahau. Hakika wanafiki ndio wapotofu.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Mwenyezi Mungu amewaahidi wanafiki wanaume na wanafiki wanawake na makafiri moto wa Jahannam kudumu humo. Hayo yanawatosha. Na Mwenyezi Mungu amewalaani, nao wana adhabu milele.
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Ni kama wale waliokuwa kabla yenu, walikuwa wana nguvu na mali na watoto zaidi kuliko nyinyi. Basi walistarehea fungu lao, na nyinyi mnastarehea fungu lenu, kama walivyostarehe kwa fungu lao wale waliokuwa kabla yenu. Na nyinyi mkazama katika maovu kama wao walivyozama. Hao ndio ambao vitendo vyao vimeharibika katika dunia na akhera, na hao ndio waliohasiri.
ألم يأتهم نبأ الذين من قبلهم قوم نوح وعاد وثمود وقوم إبراهيم وأصحاب مدين والمؤتفكات أتتهم رسلهم بالبينات فما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Je, hazikuwafikia habari za waliokuwa kabla yao, kaumu ya Nuh na Ad na Thamud na kaumu ya Ibrahim na watu wa Madiana na miji iliyopinduliwa chini juu? Mitume wao waliwafikia kwa hoja zilizo wazi. Basi Mwenyezi Mungu hakuwa mwenye kuwadhulumu, walakini wao walikuwa wakijidhulumu wenyewe.
والمؤمنون والمؤمنات بعضهم أولياء بعض يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر ويقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة ويطيعون الله ورسوله أولئك سيرحمهم الله إن الله عزيز حكيم.
Na waumini wanaume na waumini wanawake, wao kwa wao ni marafiki walinzi. Huamrisha mema na hukataza maovu, na hushika sala na hutoa zaka, na humtii Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hao Mwenyezi Mungu atawarehemu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mtukufu mwenye nguvu Na mwenye hikma.
وعد الله المؤمنين والمؤمنات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ومساكن طيبة في جنات عدن ورضوان من الله أكبر ذلك هو الفوز العظيم.
Mwenyezi Mungu amewaahidi waumini wanaume na waumini wanawake bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo, na makazi mema katika bustani za kudumu, na radhi za Mwenyezi Mungu ndiyo kubwa kuliko yote. Huko ndiko kufuzu kukubwa.
يا أيها النبي جاهد الكفار والمنافقين واغلظ عليهم ومأواهم جهنم وبئس المصير.
Ewe nabii, pambana na makafiri na wanafiki na wakazanie, na makazi yao ni Jahannam, na huo ndio mwisho mbaya.
يحلفون بالله ما قالوا ولقد قالوا كلمة الكفر وكفروا بعد إسلامهم وهموا بما لم ينالوا وما نقموا إلا أن أغناهم الله ورسوله من فضله فإن يتوبوا يك خيرا لهم وإن يتولوا يعذبهم الله عذابا أليما في الدنيا والآخرة وما لهم في الأرض من ولي ولا نصير.
Wanaapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa hawakusema, nao wamekwisha sema neno la ukafiri, na wakakufuru baada ya kusilimu kwao, na wakajihimu kufanya ambayo hawakuweza kuyafikia, na hawakuchukia ila kuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake amewatajirisha kutokana na fadhila zake. Wakitubu itakuwa kheri kwao, na wakigeuka Mwenyezi Mungu atawaadhibu adhabu chungu duniani na akhera. Na wala hawana katika ardhi mlinzi wala wa kuwanusuru.
ومنهم من عاهد الله لئن آتانا من فضله لنصدقن ولنكونن من الصالحين.
Na miongoni mwao wapo waliomwahidi Mwenyezi Mungu kwa kusema, akitupa katika fadhila yake hapana shaka tutatoa sadaka na tutakuwa katika watendao mema.
فلما آتاهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Alipowapa katika fadhila yake wakaifanyia ubakhili na wakageuka na huku wakipuuza.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Basi akawalipa unafiki kutia nyoyoni mwao mpaka siku watakapokutana naye, kwa sababu ya kuwa walimkhalifu Mwenyezi Mungu katika yale waliyomwahidi, na kwa sababu ya kusema kwao uongo.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
Je, hawajui kwamba Mwenyezi Mungu anajua siri zao na minongono yao, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwenye kuyajua sana ya ghaibu?
الذين يلمزون المطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا والذين لا يجدون إلا جهدهم فيسخرون منهم سخر الله منهم ولهم عذاب أليم.
Wale wanaowabeua waumini wanaotoa sadaka nyingi na wasionacho cha kutoa ila kadri ya juhudi yao, basi hawakejeli. Mwenyezi Mungu atawakejeli wao, nao watapata adhabu chungu.
استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Waombee msamaha au usiwaombee, hata ukiwaombea msamaha mara 70, Mwenyezi Mungu hatawasamehe. Hayo ni kwa sababu ya kuwa wao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu wapotofu.
فرح المخلفون بمقعدهم خلاف رسول الله وكرهوا أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله وقالوا لا تنفروا في الحر قل نار جهنم أشد حرا لو كانوا يفقهون.
Walifurahi walioachwa nyuma kwa kule kubakia kwao nyuma na kumuacha mtume wa Mwenyezi Mungu. Na walichukia kupigana jihadi kwa mali zao na nafsi zao, na wakasema, msitoke nje katika joto. Sema, moto wa Jahannam una joto zaidi, laiti wangelifahamu.
فليضحكوا قليلا وليبكوا كثيرا جزاء بما كانوا يكسبون.
Basi na wacheke kidogo, watalia sana. Hayo ni malipo ya yale waliokuwa wakiachuma.
فإن رجعك الله إلى طائفة منهم فاستأذنوك للخروج فقل لن تخرجوا معي أبدا ولن تقاتلوا معي عدوا إنكم رضيتم بالقعود أول مرة فاقعدوا مع الخالفين.
Basi Mwenyezi Mungu akikurudisha kwenye kikundi kimoja miongoni mwao na wakakutaka idhini ya kutoka, sema, nyinyi hamtatoka pamoja nami kabisa, wala hamtapigana na adui pamoja nami. Nyinyi mliridhia kukaa nyuma mara ya kwanza, basi kaeni pamoja na hao watakaobakia nyuma.
ولا تصل على أحد منهم مات أبدا ولا تقم على قبره إنهم كفروا بالله ورسوله وماتوا وهم فاسقون.
Wala usimsalie kabisa yeyote katika wao akifa, wala usisimame kaburini kwake. Hakika hao wamemkataa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na wakafa na hali ni wapotofu.
ولا تعجبك أموالهم وأولادهم إنما يريد الله أن يعذبهم بها في الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون.
Wala zisikushtue mali zao na watoto wao. Mwenyezi Mungu anataka kuwaadhibu kwa hayo katika dunia, na zitoke roho zao na hali wao ni makafiri.
وإذا أنزلت سورة أن آمنوا بالله وجاهدوا مع رسوله استأذنك أولو الطول منهم وقالوا ذرنا نكن مع القاعدين.
Na inapoteremshwa sura isemayo, muaminini Mwenyezi Mungu na piganeni jihadi pamoja na mtume wake, wale wenye nguvu miongoni mwao hukutaka ruhusa na husema, tuache tuwe pamoja na wanaokaa nyuma.
رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع على قلوبهم فهم لا يفقهون.
Wameridhia kuwa pamoja na wabakiao nyuma, na nyoyo zao zikapigwa muhuri, kwa hivyo hawafahamu.
لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك لهم الخيرات وأولئك هم المفلحون.
Lakini mtume na wale walioamini pamoja naye waliwania jihadi kwa mali zao na nafsi zao. Hao ndio watakaopata kheri nyingi, na hao ndio wenye kufanikiwa.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Mwenyezi Mungu amewatengenezea bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo, huko ndiko kufuzu kukubwa.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Na walikuja wenye kutoa udhuru katika mabedui ili wapewe ruhusa, na wakakaa wale waliomwambia Mwenyezi Mungu na mtume wake uongo. Itawafika waliokufuru katika wao adhabu chungu.
ليس على الضعفاء ولا على المرضى ولا على الذين لا يجدون ما ينفقون حرج إذا نصحوا لله ورسوله ما على المحسنين من سبيل والله غفور رحيم.
Hapana lawama kwa wanyonge, wagonjwa na wasiopata cha kutumia maadamu wamemsafia nia Mwenyezi Mungu na mtume wake. Hapana njia ya kuwalaumu wanaofanya wema, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu.
ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه تولوا وأعينهم تفيض من الدمع حزنا ألا يجدوا ما ينفقون.
Wala wale waliokujia ili wachukue ukasema, sina kipando cha kuchukueni. Tena wakarudi na macho yao yanamiminika machozi kwa huzuni ya kukosa cha kutoa.
إنما السبيل على الذين يستأذنونك وهم أغنياء رضوا بأن يكونوا مع الخوالف وطبع الله على قلوبهم فهم لا يعلمون.
Ipo njia ya kuwalaumu wale wanaokuomba ruhusa wasende vitani na hali wao ni matajiri. Wameridhia kuwa pamoja na wanaobakia nyuma, na Mwenyezi Mungu amewapiga muhuri juu ya nyoyo zao. Kwa hivyo hawajui.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم قد نبأنا الله من أخباركم وسيرى الله عملكم ورسوله ثم تردون ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Watakutoleeni udhuru mtapowarudia. Sema, msitoe udhuru, hatukuaminini. Mwenyezi Mungu amekwisha tueleza habari zenu, na Mwenyezi Mungu na mtume wake wataviona vitendo vyenu. Kisha mtarudishwa kwa mjuzi wa yasiri na ya dhahir, naye atakwambieni mliokuwa mkiyatenda.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم فأعرضوا عنهم إنهم رجس ومأواهم جهنم جزاء بما كانوا يكسبون.
Watakuapieni kwa Mwenyezi Mungu mtakaporudi kwao ili muachilie mbali. Basi waachilieni mbali. Hakika hao ni najisi na makazi yao ni Jahannam. Huwa ni malipo kwa waliokuwa wakiachuma.
يحلفون لكم لترضوا عنهم فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين.
Wanakuapieni ili muwe radhi nao. Basi hata mkiwa radhi nao nyie, Mwenyezi Mungu hawi radhi na watu wapotofu.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله والله عليم حكيم.
Mabedui wamezidi sana katika ukafiri na unafiki, na wameelekea zaidi kutojua mipaka ya aliyoyateremsha Mwenyezi Mungu juu ya mtume wake, na Mwenyezi Mungu ni mjuzi mwenye hikma.
ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتربص بكم الدوائر عليهم دائرة السوء والله سميع عليم.
Na katika mabedui hao wapo wanaofikiri kuwa wanayoyatoa ni gharama ya bure, na wanakungojeleeni mambo ya kugeukieni. Mageuko maovu yatakuwa juu yao. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول ألا إنها قربة لهم سيدخلهم الله في رحمته إن الله غفور رحيم.
Na katika mabedui wapo wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na wanaitakidi kuwa wanayoyatoa ndiyo ya kuwasogeza kwa Mwenyezi Mungu na ya kuwapatia dua za mtume. Naam, hayo ni kweli mambo ya kuwasogeza. Mwenyezi Mungu atawaingiza katika rehema yake. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye maghfira, mwenye kurehemu.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم.
Na wale waliotangulia wa kwanza katika wahajiri na ansari na waliowafuata kwa wema, Mwenyezi Mungu ameridhika nao na wao wameridhika naye.
Na amewaandalia bustani zipitazo mito kati yake, wadumu humo milele. Huko ndiko kufuzu kukubwa.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Na katika mabedui walio jirani zenu wamo wanafiki, na katika wenyeji wa Madina pia wapo waliobobea katika unafiki. Wewe huwajui, sisi tunawajua. Tutawaadhibu mara mbili, kisha watarudishwa kwenye adhabu kubwa.
وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم إن الله غفور رحيم.
Na wengine walikiri dhambi zao, wakachanganya vitendo vyao na vingine viovu. Asa Mwenyezi Mungu akapokea toba zao. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusame, mwenye kurehemu.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Chukua sadaka katika mali zao, uwasafishe na uwatakase kwazo, na uwaombee rehma. Hakika maombi yako ni utulivu kwao, na Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, mwenye kujua.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو التواب الرحيم.
Je, hawajui ya kwamba Mwenyezi Mungu anapokea toba ya waja wake na anazikubali sadaka, na kwamba Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea toba na mwenye kurehemu?
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Nasema, tendeni vitendo, na Mwenyezi Mungu na mtume wake na waumini wataviona vitendo vyenu, na mtarudishwa kwa mwenye kujua siri na dhahir, naye atakuambieni mliokuwa mkiyatenda.
وآخرون مرجون لأمر الله إما يعذبهم وإما يتوب عليهم والله عليم حكيم.
Na wapo wengine wanangojea amri ya Mwenyezi Mungu, ama atawaadhibu au atawasamehe. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل وليحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم لكاذبون.
Na wapo waliojenga msikiti kwa ajili ya madhara na ukafiri na kuwafarikisha waumini, na pakuvizia kwa waliompiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake hapo kabla. Na bila shaka wataapa kwamba hatukukusudia ila wema tu, na Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa wao ni waongo.
لا تقم فيه أبدا لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Usisimame kwenye msikiti huo kabisa. Msikiti uliojengwa juu ya msingi wa uchamungu tangu siku ya mwanzo unastahiki zaidi wewe usimame ndani yake. Humo wamo watu wanaopenda kujitakasa, na Mwenyezi Mungu anawapenda wanaojitakasa.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هار فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Je, mwenye kuweka msingi wa jengo lake juu ya kumcha Mwenyezi Mungu na radhi zake ni bora, au mwenye kuweka msingi wa jengo lake juu ya ukingo wa shimo linaloburugunyika na likaburugunyika naye katika moto wa Jahannam? Na Mwenyezi Mungu hawaongoi watu madhalim.
لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
Na jengo lao hilo walilolijenga litakuwa sababu ya kutia wasiwasi nyoyoni mwao mpaka nyoyo zao hizo zikatike vipande vipande. Na Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua, mwenye hikma.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن ومن أوفى بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Hakika Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao na mali zao kwa kuwa wao watapata pepo. Wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanaua na wanauawa. Hii ni ahadi aliyojilazimisha kwa haki katika Taurati na Injili na Qur'an. Na nani atimizaye ahadi kuliko Mwenyezi Mungu? Basi furahini kwa biashara yenu mliofanya naye, na huko ndiko kufuzu kukubwa.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Wanaotubia, wanaoabudu, wanaohimidi, wanaokimbilia kheri, wanaorukuu, wanaosujudu, wanaoamrisha mema na wanaokataza maovu, na wanaolinda mipaka ya Mwenyezi Mungu. Na wabashirie waumini.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Haimpasi nabii na wale walioamini kuwatakia msamaha washirikina, ijapokuwa ni jamaa zao, baada ya kuisha bainika kuwa hao ni watu wa motoni.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم.
Wala haikuwa Ibrahimu kumtakia msamaha baba yake ila kwa sababu wa ahadi aliyofanya naye. Lakini ilipombainikia kwamba yeye ni adui wa Mwenyezi Mungu, alijiepusha naye. Hakika Ibrahim alikuwa mwingi wa kuomba, mnyenyekevu, mvumilivu.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هداهم حتى يبين لهم ما يتقون إن الله بكل شيء عليم.
Na haiwi kwa Mwenyezi Mungu kuwahisabu watu kuwa wamepotea baada ya kwisha waongoza mpaka wabainishie ya kujiepusha nayo. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujua kila kitu.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Hakika Mwenyezi Mungu ana ufalme wa mbingu na ardhi. Huhuisha na hufisha. Nanyi hamna mlinzi wala msaidizi isipokuwa Mwenyezi Mungu.
لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيغ قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رءوف رحيم.
Mwenyezi Mungu amekwisha pokea toba ya nabii na wahajiri na ansari waliomfuata katika saa ya dhiki, pale baada ya kukaribia nyoyo zao baadhi yao kugeuka. Basi akapokea toba yao, kwani hakika yeye kwao wao ni mpole na ni mwenye kuwarehemu.
وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم.
Na pia wale watatu walioachwa nyuma hata dunia wakaiona dhiki juu ya ukunjufu wake, na nafsi zao zikabainika na wakayakinika kuwa hapana pa kumkimbia Mwenyezi Mungu isipokuwa kwake yeye. Kisha akawaelekea kwa rehema yake ili nao waendelee kutubu. Hakika Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kupokea toba na mwenye kurehemu.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu na kuweni pamoja na wakweli.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Haiwafalii watu wa Madina na mabedui walio jirani zao kubakia nyuma wasitoke na mtume, wala kujipendelea nafsi zao kuliko yeye. Hayo ni kwa kuwa akiwapati kiu wala machofu wala njaa kwa ajili ya njia Mwenyezi Mungu, wala hawendi mahali panapowaghadhibisha makafiri, wala hakiwapati chochote kutokana na maadui, ila huandikiwa kuwa ni kitendo chema. Hakika Mwenyezi Mungu haupotezi ujira wa wanaofanya mema.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Wala hawatoi cha kutoa kidogo wala kikubwa, wala hawalivuki bonde ila huandikiwa, ili Mwenyezi Mungu awalipe bora ya waliokuwa wakiyatenda.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Wala haiwafalii waumini kutoka wote. Lakini kwa nini hawatoki baadhi katika kila kundi miongoni mwao wakajifunze vyema dini na kisha waje kuwaonya wenzao watakaporejea ili wapate kujihadharisha?
يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين.
Enyi mlioamini, piganeni na wale makafiri walio karibu yenu na wakute ugumu kwenu. Na jueni ya kwamba Mwenyezi Mungu yu pamoja na wacha Mungu.
وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا وهم يستبشرون.
Na inapoteremshwa sura wapo miongoni mwao wasemao, ni nani miongoni mwenu sura hii imemzidishia imani? Ama wale walioamini inawazidishia imani nao wanafurahi.
وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون.
Ama wale wenye maradhi katika nyoyo zao, basi inawazidishia uovu juu ya uovu wao, na wanakufa hali ni makafiri.
أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون.
Je, hawaoni ya kwamba wanatiwa mtihanini kila mwaka mara moja au mara mbili, kisha hawatubu wala hawakumbuki?
وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون.
Na ikiteremka sura hutazamana wao kwa wao. Je, yuko mtu anakuoneni? Kisha hugeukilia mbali. Mwenyezi Mungu amezigeuza nyoyo zao kwa kuwa hao ni watu wasiofahamu.
لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم.
Hakika amekwisha kujieni mtume kutokana na nyinyi wenyewe. Yanamhuzunisha yanayokutabisheni. Anakuhangaikieni sana. Kwa waumini ni mpole na mwenye huruma.
فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Basi wakigeuka wewe sema, Mwenyezi Mungu anitosheleza. Hapana Mungu isipokuwa yeye tu. Mimi namtegemea yeye, na yeye ndiye Mola mlezi wa kiti kikuu cha enzi.